Karibu sana mtazamaji wa Manyuz TV. E bwana, hii leo klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kutoshana nguvu dhidi ya klabu ya soka ya Pamba Jiji FC katika mchezo wa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara uliopigwa katika viunga vya mkoani Mwanza katika dimba la CCM Kirumba Stadium. Matokeo ya mchezo huo yaliweza kuwa ni sare ya goli 1-1. Magoli yaliyopatikana katika kipindi cha kwanza cha mchezo huo yaliyodumu mpaka dakika 90 zikiamua mchezo huo kila mmoja kuondoka na pointi moja moja. Ambapo kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club licha ya kuondoka na alama moja katika mchezo huo, lakini hayakuwa malengo. Malengo yalikuwa ni kupata pointi tatu dhidi ya klabu ya soka ya Pamba Jiji FC.
Yeah, I think every time we play, we want to win games and get maximum points. So when we don't, it is a disappointment. But we knew it wasn't going to be an easy match. Pamba showed that they're a good team, difficult to beat. They've only lost 3 games prior to this, and they showed against Azam that they have the quality. So we needed to be a little bit better in certain areas and especially in the final third. Obviously, with a couple of suspensions and injuries to some of our sort of strikers, that meant we didn't have too many options to sort of look at changing things. So yeah, a bit of a disappointing result, but once again, we are also showing that we're a team that is heading in the right direction with the right momentum. A little bit of a setback today, but we're always going to get setbacks. It's how we respond. We have 2 home games coming up now before the FIFA break at home to TRA, then Coastal Union. Important and vital for us to pick up maximum points.
Mchezo ulikuwa ni mgumu kiasi chake, hali iliyopelekea timu ya mnyama Simba Sports Club kushindwa kuonesha mabavu yake na kuzitafuta alama tatu katika mchezo wa siku ya leo. Timu ya Simba Sports Club iliweza kutoa Mwanza ikiwa na kikosi chake chote kilichokamilika ambacho kilicheza katika mchezo huo wa siku ya leo, kikimjumuisha Clatous Chota Chama, Anicent Oura, Ino Loemba, Ribase Gueye na wachezaji wengine nyota katika timu hiyo ya Simba Sports Club ambao licha ya uwepo wao lakini walishindwa kuonesha mabavu yao. Timu ya Simba Sports Club imeweza kuchukua alama hiyo moja ikiongeza katika alama ambazo wanazo kwa sasa katika msimamo wa ligi na kufanya kuwa na pointi 28, wakipanda nafasi moja juu, wakimshusha JKT Tanzania na kuwa nafasi ya 4, wao wakishika nafasi ya 3, wakimzidi JKT Tanzania kwa magoli licha ya kuwa pointi zimegongana. Naam, hayo ndo matokeo ya mchezo wa leo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao waliweza kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya klabu ya soka ya Pamba Jiji FC ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo huo waliocheza katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Endelea kufuatilia Manyuz TV kwa kupata dondoo mbalimbali zikiwemo hizi za kimichezo, burudani, teki pamoja na kufahamu habari za kijamii. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye chaneli hii. Tukutane tena hapo baadaye kwa kuendelea kupata stories pamoja na updates mbalimbali kutoka hapo.